Unaangalia Juu Media.
The revolutionary government of Zanzibar is now welcoming all prospective investors who wish to invest in Zanzibar. It is our expectation that the said investment opportunities, among others, will garner your attention. I assure you that Zanzibar is politically, socially, and economically stable, making it an ideal investment destination. My government is committed to continuing our role to provide a conducive and friendly environment for private investment and business opportunities. We are looking forward to hosting you and partnering with you to invest in Zanzibar now. Karibuni sana.
Zanzibar ni nchi katika bahari ya Hindi iliyopo maili 15 kutoka pwani ya Tanzania, yenye visiwa vingi vidogo na viwili vikubwa, yaani Unguja na Pemba. Pemba ni kisiwa kilichopo takriban kilomita 50 kaskazini ya kisiwa cha Unguja, chenye ukubwa wa eneo la kilomita za mraba 980. Pemba pamoja na visiwa vyake vidogo inakadiriwa kuwa na wakazi 543,441. Miji muhimu ya Pemba ni Chake Chake, Mkoani pamoja na Wete, ambapo uchumi wa kisiwa hiki hutegemea zaidi kilimo na uvuvi. Mazao ya sokoni hulimwa na zao kubwa la biashara ni karafuu. Pemba huzalisha karibu 70% ya soko la karafuu duniani, hivyo ikajipatia umaarufu na kupewa jina la kisiwa cha karafuu. Katika makala haya, serikali kupitia Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji Pemba inatuonesha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo kisiwani Pemba, pia kuonesha miradi iliyofanyika katika eneo hili la uwekezaji katika serikali hii ya awamu ya 8 chini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Naitwa Fadhila Hassan Abdallah, ni afisa mdhamini AFISI ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, wizara ambayo inashughulikia masuala ya uchumi, lakini vile vile inashughulikia masuala ya uwekezaji. Serikali kupitia Mamlaka ya Uwekezaji Vitega Uchumi imeelekeza nguvu zake katika kutangaza na kusimamia utekelezaji wa sera ya uwekezaji katika sekta zote zinazohusika: sekta ya kilimo, sekta ya utalii, sekta ya hoteli na sekta ya uchumi wa bluu. Lakini katika kutekeleza azma hiyo, Pemba iliweka mkazo zaidi katika kuendeleza na kushajihisha wawekezaji wa ndani kuwekeza katika sekta za uchumi na kuvutia wawekezaji wa nje ili kuendeleza juhudi za serikali katika kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa nini tunaandaa makala haya? Kwanza, kama lilivyo agizo la serikali kwamba Pemba sasa hivi ni eneo mkakati kwa ajili ya uwekezaji. Lakini tumeandaa makala hii kwa ajili ya kuelezea hali halisi ya uwekezaji uliopo kisiwani Pemba na kuonesha fursa mbalimbali zilizopo na namna gani tunaweza tukazitumia. Lakini jambo kubwa jingine ni kwa ajili ya kuhamasisha wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani kuona sasa zile fursa mbalimbali ambazo zipo. Na kwa kweli Pemba ina utajiri mkubwa katika masuala ya uwekezaji. Bado tuna maeneo ya kutosha kwa upande wa ardhi, lakini tuna fukwe nzuri tu kwa masuala ya uwekezaji katika sekta ya utalii.
Lakini katika uwekezaji kupitia uchumi wa buluu, fursa hizo zipo. Tuna kisiwa chetu kimezungukwa na bahari na tuna uvuvi wa bahari kuu. Katika upande wa kilimo tuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya kuwavutia wawekezaji kuja kuwekeza. Tuna ardhi ambayo inasimamiwa na upande wa ZIPA, ambayo ardhi tengefu imetengwa mahususi kwa ajili ya uwekezaji wa masuala ya viwanda na mambo mengineyo. Kwa hiyo fursa za uwekezaji katika kisiwa cha Pemba bado zipo na zinasubiri wawekezaji kuwekeza. Katika uwekezaji tunawahamasisha kuwekeza kwa wazawa, uwekezaji wa ndani, lakini wawekezaji ambao watakuja kwa kupitia ZIPA kwa maana ya private investors. Lakini vile vile tunawashajiisha wawekezaji waje kuwekeza Pemba kwa kupitia miradi ya mashirikiano ambayo inashughulikiwa na upande wa serikali pamoja na sekta binafsi. Tunaiita miradi ya PPP, ni miradi ya mashirikiano. Serikali pamoja na wawekezaji binafsi wanashirikiana baadaye kwa mikataba maalumu na kuwekeza katika kisiwa chetu.
Kisiwa cha Pemba tumebarikiwa sifa ya kutunza, kulinda na kuendeleza utamaduni wetu, ikiwa ni pamoja na vyakula, mavazi na sherehe mbalimbali za kiutamaduni kama sherehe za mwaka. Resi za ngarawa ni moja kati ya burudani nzuri na za kuvutia za asili na kiutamaduni ambazo hufanyika ndani ya kisiwa cha Pemba. Ngoma za asili kama kibati, kirumbizi, msewe na nyingine nyingi huchezwa, na wachezaji huvaa nguo za asili kama vile seruni, kanga na chachacha za miguu.
Kwa jina mimi naitwa Shebu Ahmad Shame, ni mzaliwa wa kijiji hichi cha Kambini. Sisi Pemba tuna ngoma zetu za asili na vivazi vyetu vya asili, sawa. Tumewakuta wazee wanavaa hivyo na sisi wengine tukaigiza, tunavaa, tunaendeleza. Kuna madufu, kuna kaniki. Pemba kuna ngoma nyingi tu za asili. Kuna kibati, kuna mkota ngoma, kuna fimbo zile wanaita kimbizi, kuna uringe, kuna msewe. Sisi wa Pemba tuna vyakula vyetu vya asili ambako wakitumia tokea mababu na mabibi hao na mpaka leo vinaendelea. Kuna tenei, kuna muhogo wa ndizi unaitwa msambwija.
Pemba inajivunia wingi wa mimea na ndege wa kuvutia. Msitu wa hifadhi wa Ngezi uliopo kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Pemba ni msitu wa asili wenye ukubwa wa hekta 2900 uliogunduliwa karne ya 20 mwaka 1920 na kupimwa mnamo mwaka 1923. Hali ya hewa ya Ngezi ni joto na unyevu-unyevu kama ilivyo maeneo mengine ya kisiwa cha Pemba. Jotoridi la Ngezi ni kati ya sentigredi 21 kwa wakati wa baridi hadi sentigredi 34 kwa wakati wa joto.
Msitu wa Ngezi unapatikana katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, na msitu huu ni aina ya msitu wa kiikweta au tropical rainforest ambao umegawanyika katika sehemu kuu tano. Hizi ni ecological wise au vegetation wise. Ya kwanza ambayo iko mbele yetu tunaiona hii inaitwa moist forest au msitu mnene. Peke yake hii ina ukubwa wa hekta 943 ambayo ni sawa sawa na 60% ya ukubwa wa msitu wote, na kuna aina kama 355 za miti ambapo ndani yake kuna aina ambazo ni adimu, hazipatikani sehemu nyingine duniani isipokuwa uasili yake ni hapa. Kuna mti ambao unaitwa mpapinde au Pemba Palm. Ni moja kati ya mti ambao huu uasilia wake ni kisiwa cha Pemba. Kuna miti ambayo inaitwa mjoho na mgulele, hii ni nadra kupatikana duniani. Kwa kawaida miti hii inakwenda juu mita 50, kigogo chake inakuja 4 kwa 8 na ina uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 100. Lakini kuna mti ambao unaitwa mgulele, utomvu wake ni sumu na botanic name yake wanaita Antiaris toxicaria. Ecological ya pili ambayo inapatikana Ngezi, hii inaitwa swamp marsh open forest. Hizi ni zile sehemu ambazo ziko wazi, ambazo ni open space, ambazo zinakuwa zinajaa maji kupitia mvua za masika, ambazo sehemu hizi ni zile ambazo zinakuwa zinabeba vile viumbe ambavyo vinapenda kuishi katika maji baridi. Na mwisho kabisa ni mangrove. Kwa vile kwamba hifadhi ya Ngezi inapatikana katika tip of the island, kuna bahari ambayo imezunguka ya Hindi na unaweza kupata aina 9 za mangrove ambazo zinapatikana katika hifadhi hii. Tuko na aina 27 za wanyama ambazo zinapatikana katika hifadhi hii, lakini tuko na aina mbili ambazo uasilia wake ni kisiwa cha Pemba. Moja ni popo wa Pemba, hiyo kitaalamu wanamuita Pemba flying fox. Wa pili ni paa wa Pemba, ni moja kati ya mnyama ambaye pia uasili yake ni kisiwa cha Pemba. Tuko na wanyama wengine ambao wa kuingiza, kwa mfano kama vile chonjwe, ngawa, komba na huyu tumbili wa Pemba ambaye anaitwa Pemba Vervet Monkey, na aina kama 14 za popo wadogo wadogo ambazo zinapatikana katika hifadhi hii. Uwepo wa msitu ni faida moja kubwa sana katika kisiwa chetu cha Pemba, kwa sababu misitu kama hii katika dunia ni michache mno. Na uwepo wa misitu kama hii inakuwa ni kivutio kikubwa kwa wawekezaji, kwa sababu wageni wengi wanapendelea kuja kuangalia ile nature ambayo inapatikana katika hifadhi hii, kwa sababu duniani misitu mingi si kama hii ambayo inapatikana hapa Pemba.
Ni kilomita 10 tu kusini mashariki mwa Chake Chake, katika kijiji cha Pujini. Hapa utakuta mabaki ya mji wa kale uliojengwa mnamo karne ya 15, ambao hadi sasa mabaki ya usanifu wa majengo hayo yanaonekana. Ngome hii imejengwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia mawe na chokaa, huku ikiwashangaza wageni na wenyeji wanaokuja kulitembelea eneo hili. Mwanzilishi wa eneo hili la kihistoria inasadikiwa kuwa ni Mohamed bin Abrahaman ambaye alikuwa ni Mshirazi. Mtawala huyu alipewa jina la Mkamandume kutokana na adhabu kali za kuwakama wanaume uume wao pale wanapoenda kinyume na maagizo yake. Mkamandume alikuwa na wake wawili na alibahatika kupata watoto wanne. Mmoja kati yao ni Harun ambaye alitawala eneo la Chwaka huko Tumbe. Eneo hili la kihistoria lipo katika mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni, shehia ya Tumbe Mashariki, katika kijiji cha Tumbe. Hili ni jengo la msikiti wa kale kabisa, maarufu Msikiti Chooko, ambao ulijengwa kwa mchanganyiko wa chokaa na udongo na kunakshiwa kwa mbegu za chooko na kuufanya kuwa msikiti wa kuvutia. Ukifika Pemba utapata fursa ya kutembelea na kuangalia uzuri wa visiwa vidogo vidogo vilivyomo pembezoni mwa kisiwa hiki. Kuji, Kashani na kisiwa cha Njao ni miongoni mwa visiwa vyenye fukwe zenye mchanga mweupe na mazingira safi ya asili yenye kuvutia.
Mimi naitwa Alhaji Mtumwa Jecha, ni mkurugenzi ofisi ya Zipa Pemba, na katika kuzungumzia mkakati wa serikali katika kuimarisha mazingira ya uwekezaji Pemba, serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani tu kupitia Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Waziri alitangaza vivutio maalum ambavyo vimewekwa katika kisiwa cha Pemba. Vivutio hivyo vitakuwa ni tofauti na vile ambavyo vinapatikana Unguja. Vivutio hivyo ni kwamba mojawapo ni ile kutangaza kwamba kwa mwekezaji yote mkakati anataka kuwekeza Pemba kwa dola milioni 10 anaweza kupatiwa hadhi maalum kwa maana strategic investor. Hiyo inamaanisha mambo tofauti tofauti. Mwekezaji anapopatiwa hadhi maalum ya uwekezaji, maana yake atapata faida tofauti na yule mwekezaji wa kawaida. Moja ya faida ambayo zinapatikana tumezigawa katika makundi matatu. Mwekezaji yule ataanza kupata faida wakati anajenga. Mwekezaji yule mkakati ataanza kupata faida pia wakati sasa anafanya ile operation, anaanza kutoa huduma. Na mwekezaji yule, ikiwa mwekezaji ni katika sekta ya viwanda, basi pia ana vivutio maalum ambavyo ni tofauti na vile vya mwekezaji wa kawaida. Chengine katika mambo ambayo serikali imeyapa kipaumbele kwa Pemba ni kule kuimarisha mazingira ya uwekezaji katika eneo huru la uchumi la Micheweni. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, tayari kuna ujenzi wa barabara unaoendelea, ambao ujenzi ule wa barabara ina ujumla wa urefu wa kilomita 13.5. Hiyo ni moja katika ishara ya kuonesha kwamba serikali imejidhatiti katika kuimarisha mazingira ya uwekezaji katika eneo la Micheweni. Jingine pia kumehakikishwa kwamba eneo la Micheweni imefika miundombinu ambayo ni muhimu kwa mwekezaji pindi anapofika, ikiwemo umeme. Zone A yote tayari umeme umeshafika katika zone ile tayari kwa kuwaruhusu wawekezaji kuja kuwekeza aina yote ya uwekezaji wa miradi yao katika eneo la Micheweni. Sambamba na hapo, tayari kumeshafikishwa miundombinu ya maji, pia kulitangulia ujenzi wa barabara wa kilomita 2.4. Tunategemea barabara hii ya kilomita 13.5 ifikapo Februari tayari imeshakamilika ili kuruhusu wawekezaji kuja kuwekeza miradi yao pale. Sambamba na hapo, kwenye swala la uwekezaji, serikali imetambulisha concept mpya pengine kwa wananchi, suala la ardhi ya akiba kwa ajili ya uwekezaji. Ardhi ya akiba ya uwekezaji, haya ni maeneo maalum ambayo yametengwa kuruhusu wawekezaji wenye nature ya sekta tofauti tofauti kuja kuwekeza katika maeneo yale. Yapo maeneo ambayo yana nature ya kilimo, kwa hiyo maeneo yale tutaruhusu na tutatangaza wawekezaji ambao wanapendelea kuwekeza kwenye masuala ya kilimo. Hadi hapa kufikia sasa kwa Pemba kuna maeneo matano ambayo yameshatengwa kama ni maeneo ya ardhi ya akiba ambayo muda si mrefu tutapokea wawekezaji katika maeneo yale. Maeneo hayo ni kuna eneo la sanaa ambalo lina jumla ya hekta 265, kuna eneo la Maziwani ambalo hilo lina hekta 221. Sambamba na hapo kuna eneo lipo Pogwa ambalo hilo lina jumla ya hekta 91.5, sambamba na eneo la Makangale ambalo hili la hekta 39, na mwisho ni la Kangani ambalo la jumla ya hekta 16.5. Maeneo hayo yote yanatengeneza ukubwa wa hekta 633, na tayari sasa hivi ZIPA imeshaingia katika mchakato wa kuyafanyia maeneo hayo survey pamoja na kuandaa mkakati wa kuyatangaza maeneo hayo kwa wale wawekezaji ambao watavutiwa na maeneo hayo kulingana na nature ya maeneo yale. Serikali iliamua kuvitangaza baadhi ya visiwa kwa ajili ya uwekezaji. Katika kutangazwa huko, Pemba imebahatika kutangaza visiwa vitano katika tangazo lile ambalo serikali ilitangaza. Pia
Nipende kueleza kuwa
Visiwa vyote vitano tayari vimeshapata wawekezaji. Visiwa hivyo ni kisiwa cha Misali, kisiwa cha Matumbini A, kuna kisiwa cha Mtangani au Kuji, kisiwa cha Njao pamoja na kisiwa cha Kashani. Hapo kutafuata suala la kupunguzwa ajira mbalimbali wakati wa ujenzi na wakati wa utoaji wa huduma. Tayari kuna visiwa ambavyo tupo katika michakato ya mwisho kwa ajili ya kuwapatia fidia wale ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wana shughuli zao katika visiwa vile. Awamu ya 8 imehakikisha kwamba inaimarisha utoaji wa huduma katika Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, kwa maana huduma zile mbalimbali ambazo kwa wawekezaji wanaoingia kwa maana wapya na wale waliokuwepo wanapata huduma katika kipindi kifupi sana. Ndani ya ZIPA kuna kituo cha kutoa huduma kwa wawekezaji maarufu kama One Stop Center. Kituo kile kinamsaidia mwekezaji kupata huduma zake zote muhimu ambazo anahitaji katika mradi wake. Hadi hivi sasa, miongoni mwa huduma ambazo zinapatikana kwa haraka na katika muda mfupi ni zile za utoaji wa kibali cha kazi pamoja na usajili wa biashara. Mwekezaji pia kwa vile atahitaji hati ya ardhi, ndani ya One Stop Center wapo wataalamu ambao wanatoka katika kamisheni ya ardhi, lakini wapo wataalamu wanaohusika na masuala ya ujenzi. Hayo yote yamefanyika kwa lengo la kuimarisha kwamba mwekezaji anapofika ZIPA hachukui muda mrefu katika kusajili, lakini pia katika kuhakikisha anapata stahiki zake zote katika biashara yake.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.